Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumuosha maiti na kumkafini, tunakuja kumswalia, ndio inakuwa safari yake ya mwisho. Huyu ni maiti, tumekuja kumswalia ili tumpeleke kwenye kaburi lake. Sasa hapa tutajifundisha namna ya kumswalia maiti. Akiwa maiti ni mwanamume, tutasimama upande wa kichwa. Akiwa maiti ni mwanamume, tutasimama upande wa kichwa. Ikiwa maiti ni mwanamke, tutasimama katikati. Yule imamu atasimama katikati ikiwa maiti ni mwanamke. Lakini huyu maiti ni mwanamume, huyu maiti ni mwanamume, tutasimama upande wa kichwa. Tutasimama upande wa kichwa kwa sababu huyu maiti ni mwanamume. Na takbir ni nne. Takbir ya kumswalia maiti ni nne. Tutaanza takbir ya kwanza. Tutasimama hapa, Allahu Akbar. Takbir ya kwanza. Takbir ya kwanza tutasoma suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tutakuja takbiri ya pili. Allahu Akbar. Takbiri ya pili itakuwa salatul Ibrahimia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Tutakuja takbiri ya tatu. Allahu Akbar. Takbiri ya tatu itakuwa ad-du'a lilmayyit. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه. Tutakuja takbir ya nne. Tutakuja takbir ya nne. Allahu Akbar. Takbir ya nne itakuwa ad-du'a linafsika walilmuslimin. Tutaanza dua yoyote, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Tukimaliza takbiri ya nne itakuwa ni kupiga salamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa itakuwa tumemaliza kumswalia maiti na itakuwa ni safari yako ya mwisho. Kwa hivyo hili kila mmoja wetu atalipanda na itakuwa safari yako ya mwisho, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoambiwa, innaka mayitun wa innahum mayitun. Wewe Mtume Muhammad utakufa na watu wote ummati wako kila mmoja atakufa. Kwa hivyo nasiha yangu najiambia mimi na nawaambia mnaonisikiliza, tujiandae na hii safari yetu ya mwisho, kwa sababu kila mmoja wetu, uwe fakiri, uwe na pesa zako, uwe mutakabbir, uwe utakavyokuwa, uwe ni raisi, uwe yoyote utakayekuwa, ujue hii ndo safari yako ya mwisho. Kwa hivyo umejiandaa nini na hii safari? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.